Yetu leo itakuwa inazamia masuala ya uagizaji wa magari humu nchini. Kama unavyofahamu Rashid, ni kwamba idadi kubwa ama asilimia kubwa ya magari ambayo yako barabarani ni magari makuukuu, ama tuseme kwa lugha ya Kimombo to second hand cars, magari ambayo yametumika yameingizwa nchini. Awali sheria ilikuwa kwamba magari yanayoingizwa nchini ni magari yasiyozidi miaka 7 ama 8 miaka ya nyuma, lakini hivi sasa sheria mpya ambayo itaanza kutumika kuanzia mwezi Juni mwaka huu ni kwamba magari lazima yawe ya miaka 5 kurudi chini. Hakuna gari litakaloruhusiwa kuingia katika bandari ya Mombasa kama mzigo ikiwa limezidi zaidi ya miaka 5. Sasa hiyo inamaanisha nini haswa kwa wadau wengi tu katika sekta hii ya magari wamelalamika kuhusiana na sheria hii mpya? Tunafahamu kwamba kutakuwa na mkutano na wanahabari wenye kuagizia magari kutoka nje wakitoa tetesi zao. Hivi sasa bado wanakusanyika kuzungumza na serikali, lakini nikupe mfano tu kama unavyoona hapa, tuko katika eneo ambalo linafahamika kama Runda Care Center. Tumelichagua eneo hili kwa sababu huyu mmiliki ama anayeshughulika katika biashara hii anauza magari mapya na vile vile magari makuukuu. Kwake yeye magari mapya ni yale ambayo kwa kimombo wanasema locally assembled hapa na ni mapya, lakini tatizo ni kwamba ataathirika vile vile kwa kuingiza magari ambayo ni magari makuukuu. Na inamaanisha nini? Kwa mfano nikupe mfano, hili gari unaloliona hapa ni jipya, bei yake kwa sasa hivi ni shilingi milioni 2.9, gari jipya. Inadaiwa kwamba gari kama hili ukiliingiza kutoka nje likiwa na miaka 5 ambalo limetumika kutoka nchi nyingine, pengine tutumie mfano Japan, Turkey, Ujerumani na kadhalika, gari kama hili litakuwa ifikiapo Juni, kama ni gari second hand, litakuwa na gharimu shilingi milioni 2.4 hivi. Sasa ukitofautisha gari jipya shilingi milioni 2.9 kwa shilingi milioni 2.4, inamaanisha kwamba tofauti itakuwa shilingi 500,000. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba wateja wengi wataazimia sasa kutafuta magari mapya, hawatataka tena kununua magari makuukuu ama yaliyotumika. Inamaanisha kwamba ni sekta nzima ambayo itaweza kuathirika, maanake magari mengi yanayotumika hapa nchini kama alivyosema ni magari ambayo yametumika. Kwa hivyo inamaanisha kwamba itabidi watu waingie kwenye mifuko yao kuongeza hela zaidi. Pia isitoshe, wenye vipuri pia inadaiwa kwamba huenda wakatatizika kwa kuwa wenye kuuza vipuri vya magari ama spare parts pia ikiwa magari makuukuu hayataweza kurudi kuingizwa hapa nchini, basi itakuwa pia ni vigumu kupata vipuri vya magari hapa nchini. Na maana kwamba itabidi wananchi wateja waingie katika maduka makubwa ya kununua magari. Sasa hapo ndipo palipo na tatizo kwamba wengi wanahisi kwamba itakuwa tatizo katika uchumi wao. Rashid, nafikiri kwa kifupi tu nimeweza kudokeza tu yale ambayo tutakuwa tunaangazia, maana tutakuwa tunazungumza na wataalamu wanaohusika katika uuzaji wa magari kutueleza zaidi athari zake, maanake pia tunafahamu wenye magaraji pia wenye karakana za kukarabati magari makuukuu mengi ambayo yanakuja nchini kukarabatiwa pia watakuwa wanatatizika na sheria mpya. Kwa hivyo kwa kifupi tu ni hayo, lakini tutakuwa tunazamia mada kwa mapana na marefu baadaye.